Tunapotii tukamrudia, anasema ni nani ajuae kwamba Mungu huyu hatarudi na kugeuka na kutuachia baraka nyuma yake? Naam, sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji kwa Bwana Mungu wetu. Walikuwa wanaishi maisha lakini yasiyokuwa na baraka. Inawezekana unaishi kwenye ndoa isiyo na baraka za Mungu. Unaishi maisha ambayo mimi nakwambia mtu wa Mungu, kama kuna kitu cha kutafuta ni baraka ya Mungu. Sisemi mafanikio, sisemi mafanikio, nazungumzia baraka ya Mungu. Baraka ni zaidi ya mafanikio, ni zaidi ya vitu tulivyo navyo, ni zaidi. Nazungumzia baraka. Sasa miongoni mwa baraka ambazo Mungu ameziachilia kwa watu wake baada ya kumrudia, ni hizi zifuatazo. Ya kwanza ni mmimino wa Roho wake kwa watu wake. Mmimino wa Roho wake kwa watu wake. Mimina baraka zako, mimina. Unajua, nampenda Mungu sana. Yaani anasema mimina, yani ngoja nikusomee hapa sura ile ya 2 mstari wa 28. Anasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina. Hebu sema nitamimina. Nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Nitamimina, mimina roho kama maji na nitamimina, nitamimina, mimina baraka zako, mimina kwenye ndoa, mimina, unamimina. Joel 2:28. Hata itakuwa baada ya hayo, hayo yapi? Kwamba watu wameacha dhambi, wamemrejea yeye. Baada ya hayo Mungu atafanya nini? Atafanya kitendo hiki cha kuachilia baraka. Anasema nitamimina roho, sio ya mchungaji, roho sio ya mtume na nabii, roho sio ya kanisa lako, roho sio ya mababu na mizimu. Nitamimina roho yangu, yani roho yake Mungu ataimimina. Alafu anasema baada ya kumimina nini kinatokea? Anasema vijana wenu wataona maono na wazee wataota ndoto, watumishi watapokea maono. Mungu anapomimina baraka ya roho wake, Roho anakuja anatengeneza mazingira ya vijana kuona maono. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Anatengeneza mazingira ya watu kuota ndoto za kimungu. Sizungumzii ndoto zingine. Manake Roho anapomiminwa kama baraka, anakutengenezea hali ya kuona mapenzi ya Mungu. Anakutengenezea hali ya kuona picha Mungu alionayo juu ya maisha yako, kwamba anataka nini kwenye ndoa yako, anataka nini kwenye usichana wako, anataka nini kwenye utumishi wako, anataka nini kwenye uvulana wako. Hiyo ni baraka ambayo huwezi kuipata isipokuwa Mungu amemimina Roho wake. Ndipo ambapo utaanza kupata baraka ya namna hiyo ya kuanza kuwa na picha Mungu anachokitaka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Roho anakupa uwezo wa kuwa na picha ya kile kitu ambacho Mungu anakitaka. Kwa nini ndoa zinaharibika sana? Kwa sababu watu hatuna baraka ya Mungu ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu Anapokuwepo katikati ya wanandoa, anaachilia uwezo wa kuona maono juu ya ndoa yako, kwamba Mungu, kusudi la hii ndoa ni nini? Unataka tufike wapi? Kusudi la maisha yangu mimi kama mtoto wa kike ni nini? Unataka nifike wapi, nifanye? Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu kama baraka itokayo kwa Mungu. Ukiona huna hiyo picha, rudi kwa Mungu mara mbili mbili. Inawezekana bado hujamrudia Bwana, bado hujaitika wito, ndio maana hauoni. Na unapokuwa na picha ya namna hiyo au maono ya namna hiyo, yale maono yanakutengenezea nidhamu. Yale maono yanakutengenezea hali ya kuchagua marafiki, kwamba huyu hawezi kuwa rafiki yangu kwa sababu atanitoa kwenye picha ambayo Mungu amenionyesha. Huyu hawezi kuwa mtu wangu wa karibu kwa sababu atanitoa kwenye maono ambayo Mungu amenipa mimi, ndio ninayaona. Maono yanakupa nidhamu ya kuishi kama mtoto wa kike. Maono yanakupa nidhamu ya kuishi kama mtumishi. Kuna vitu hutafanya sio kwa sababu ni dhambi, lakini kwa sababu ya picha uliyoiona. Hiyo picha imetoka wapi? Imekuja kwa sababu ya baraka ya Mungu aliyoimimina juu yako kwa habari ya Roho Mtakatifu. Anasema baada ya hayo nitamimina, one among the blessings, nitamimina Roho wangu. Kwa hiyo haiwezekani Mungu aachilie baraka ya Roho wake alafu unaishi maisha ya chuki chuki tu, maisha ya uzinzi uzinzi tu, maisha ya usengenyaji usengenyaji na uongo uongo. Haiwezekani. Hapo baraka ya Mungu ya Roho Mtakatifu ikija inakupa kuona, inakupa vision. Kwa sababu hawa watu mpaka walikuwa kwenye dhambi, walikuwa hawaoni, walikuwa hawana baraka ya Mungu. Kwa hiyo wakawa wanaishi kwenye dhambi, matokeo yake wakakaukiwa. Ardhi imekauka, maisha yamekauka, hakuna mimea, hakuna nini, ni jangwa, wamekaukiwa, hawana wanachokiona kwa Mungu. Anawaambia basi hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi. Waliposikia ule wito wakautendea kazi. Anasema nitamimina Roho wangu juu yenu, asema Bwana, ili hiyo baraka ya Roho iwasaidie kuona kile mimi ninachokiona, kile mimi ninachokihitaji kwenye maisha yenu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Sauli mfalme. Sauli, Mungu alipomkataa Sauli, roho wake alitoka juu ya Sauli akaenda kwa Daudi. Biashara ikawa imeisha. Biashara ikawa imeisha. Biblia inasema roho wa Mungu alimwacha Sauli akamjilia Daudi kwa nguvu. Unaona, baada ya pale Daudi anapata vision, anapata maono, anapata picha. Sauli anapoteza maono, anapoteza picha. Na alipopoteza maono, alipoteza nidhamu. Hakuweza tena kumheshimu Mungu kwa sababu alitoka pale akaanza kwenda kwa waganga wa kienyeji na kuuliza mambo huko. Kwa sababu gani? Amepoteza focus. Kwa nini? Hamna baraka ya Mungu tena. Kwa nini hakuna baraka ya Mungu? Roho wa Bwana hayupo. Roho wa Bwana hayupo. Kwa hiyo akashindwa kujizuia, kwa sababu maono yanakupa kujizuia. Kuna vitu utafanya kwa sababu kuna picha unayoiona. Maono yanakupa kujitenga na vitu visivyofaa, yanakupa nidhamu. Roho alipotoka kwa Sauli, nidhamu iliondoka, picha ile iliondoka, kujizuia kuliondoka, akawa mtu wa hovyo, lakini alikuwa bado mfalme. Kwa hiyo haijalishi kwamba uko kwenye kanisa la kilokole au vipi, haijalishi. Angalia tofauti ya Yusufu na ndugu zake. Yusufu aliona maono kwa sababu Roho wa Bwana kama baraka ya Mungu ilikuwa juu yake. Ndugu zake hawakuwa na maono. Kwa hiyo angalia tofauti yao.
Yusufu alikuwa ni mtu mwenye discipline. Alikuwa ni mtu mwenye discipline. Alijizuia kuvutana na ndugu zake walipotaka kumuua, walipotaka sijui kumfanya nini. Alijizuia kulipiza kisasi. Kwa sababu gani? Kulikuwa na baraka ya Mungu juu yake ambayo ni Roho Mtakatifu, ambayo ilimpa kujizuia. Lakini alijizuia kulala na mke wa Potifa. Kulala na mke wa Potifa alijizuia. Kwa nini? Kwa sababu ya baraka ya Mungu iliyokuwa juu yake ilimpa kuona picha Mungu anamsemesha. Si unakumbuka zile ndoto zake? Aliota kwamba ndugu zake wanamuinamia. Sijui nyota na nini zinakuja na mwezi zinamuinamia. Yaani ile ilikuwa ndiyo ndoto au maono au picha ambayo Mungu alimpa, na ile ndiyo iliyomtengenezea discipline, iliyomtengenezea nidhamu, aweze kujiepusha na uovu, aweze kujitenga na hiki ili afikie ndoto. Kilichosababisha hiyo ni nini? Ni baraka ya Mungu juu yake. Alijizuia Yusufu kumlipizia kisasi Potifa, kwa sababu Potifa alipomsikiliza mke wake hakutaka kufanya utafiti kwamba huyu kijana ametaka kunirepu na nini, akamchukua tule kijana Yusufu akamsweka ndani. Lakini baadaye Yusufu alikuja kupata cheo kuliko cha Potifa. Kwa hiyo Yusufu akawa bosi wa Potifa. Imagine. Imagine. Mtu aliyokuwa mfanyakazi wako anakuja ndio anawekwa kuwa bosi wako. Yusufu angeweza kulipiza kisasi mara nyingi sana, lakini Yusufu hakufanya hivyo. Kwa sababu gani? Vision aliyokuwa na baraka ya Mungu ilimpa kuona Mungu anachotaka. Baraka ya Mungu ilimpa kujua namna anavyopaswa kuishi. Huwezi ukasema una baraka ya Mungu alafu unaishi maisha ya ovyo ovyo. Wewe huna baraka ya Mungu, una mafanikio tu, lakini huna baraka ya Mungu. Na kufanikiwa kwake mtu mpumbavu kunaweza kukamwangamiza. Nazungumzia baraka ya Mungu, sio mafanikio. Baraka ya Mungu ni zaidi ya kufanikiwa. Waangalie wale ndugu zake, hawakuwa na baraka ya Mungu juu yao. Matokeo yake waliishia kuwa na chuki, waliishia kuwa na wivu, waliishia kuwa na usengenyaji, waliishia kuwa na matukio ya kutaka kuua. Kwa nini? Kwa sababu hakuna baraka ya Mungu juu yao. Wanachokiona wao, picha wanayoiona ni kumtoa mwingine kwenye cheo. Picha wanayoona wao ni kumuua mwingine. Picha wanayoona wao ni kumchukia mwingine. Ukijiona wewe uko kwenye ofisi alafu huna picha ya kuwaendeleza wengine, huna picha ya kuwatakia mema wengine, picha ulionayo hapa ofisini ni ya kumtoa mtu kwenye nafasi yake. Picha ulionayo hapa ofisini ni ya kumsemea mtu uongo na kumzushia zushia uongo. Picha ulionayo hapa ofisini ni kumuonea mtu wivu na kumwendea kwa mganga. Ujue wewe huna baraka ya Mungu. Huna baraka ya Mungu. Inawezekana una vimafanikio tu, lakini kwa habari ya baraka ya Mungu hauna. Baraka ya Mungu itakupa picha ya kuwainua wengine, itakupa picha ya kutaka ustawi wa wengine, itakupa picha ya kuwasamehe wengine, itakupa namna ya kuishi, itakupa discipline. Lakini hawa walikosa discipline kwa sababu hawana picha.